Magavana waliandaa kikao cha 16 na kutoa maazimio ya mkutano huo. Miongoni mwa maswala waliopatia kipaumbele ni maslahi ya wahudumu wa afya na wasiwasi kuhusu kucheleweshwa kwa mgao wa pesa kwa kaunti. Wanasema shughuli katika serikali za kaunti zimelemazwa baada ya kushindwa kuwalipa wafanyikazi.
It is now 3 months since counties received equitable funds from the National Treasury. This has hindered effective general operations of the counties, including targeted responses to COVID-19 escalating cases.
Mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya alizihimiza serikali za kaunti na ile ya kitaifa kushirikiana ili kutatua zogo hilo kwa dharura.
If the prevailing situation escalates into the fourth month without resources, then we may be staring at a looming shutdown of all services in the counties. This is a never-ending problem that begs for both levels of government to find a lasting solution.
Kuhusiana na msambao wa COVID-19, magavana walitangaza mipango kabambe ya utoaji uhamasisho kwa umma bali na kushinikiza uzingatiaji wa kanuni za kudhibiti ugonjwa huo.
All county governments will embark on a rigorous civic education campaign dubbed No Mask, No Service. Bila barakoa, hakuna huduma. Beginning Monday, the 23rd November 2020.
Walisema mikakati kabambe imewekwa ya kuhakikisha taasisi zote za afya humu nchini zina vifaa vya kukabiliana na maradhi hayo, ikiwemo hewa ya oksijeni ya kutosha kwa wagonjwa walio na matatizo ya kupumua.
In order to increase the current supply of oxygen in isolation facilities, county governments will increase the capacity of oxygen reservoir tanks to allow extension of oxygen supply to at least 50 beds in each isolation facility.
Na ili kushughulikia maslahi ya wahudumu wa afya, magavana walisema watahakikisha watu walio kwenye mstari wa mbele kwenye vita dhidi ya janga la COVID-19 wanapata vifaa vya kujikinga pamoja na bima ya matibabu ikiwa wataambukizwa.
We shall be having a meeting on 23rd, Monday, 23rd November, with the CS in charge of health, including the National Treasury, to conclusively discuss issues relating to insurance for health workers and their allowances.
Maoni hayo yamejiri wakati wahudumu wa afya wakiitisha kugoma kulalamikia mazingira duni ya kikazi na ukosefu wa vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Serfine Achieng Ouma.